Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema serikali imeshatoa fedha za mikopo ya nyumba zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa ajili ya wananchi wanaotaka kukopa nyumba kwa riba nafuu, huku akiwaonya wanaouza nyumba hizo kwa watumishi zikiwa bado hazijakamilika. Waziri Lukuvi ameyasema hayo wakati akitembelea nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC na kwamba serikali ilifikia uamuzi huo baada ya bunge kutunga sheria ya uanzishaji wa mikopo ya nyumba kwa gharama nafuu.
Ya nyumba. Huyo mnunuzi wa nyumba hizi tunataka siku analipa fedha, ana transfer fedha National Housing, apewe funguo aingie ndani ya nyumba, lakini apewe na hati ya kumiliki hiyo nyumba. Baada hapo shirika la nyumba litakuwa limepata fedha zote za nyumba hizi 400 na hivyo tutakuwa na uwezo wa kujenga mahali pengine. Tunataka mwananchi ambaye anataka kukopa nyumba, mtu yoyote ambaye anajenga nyumba kwa lengo la kuuza, ni dhambi kupokea fedha za maskini halafu fedha zote za nyumba ulizouza alafu unampa nyumba baada ya mwaka mmoja, wala hujui kwamba hizi fedha amekopa, analipa riba, halafu bado analipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo tunataka tuliondoe hilo. Baada ya hapa, tungeomba developers wote waige mfano huu, wasiuze nyumba kabla hazijaisha. Hawa maskini wanaonunua hizi nyumba, hizo fedha si zao, wamekopa benki. Kuwapotezea muda, waendelee kukatwa kodi za nyumba, waendelee kukatwa interest bank, na hela zote wamekabidhi kwa nyinyi mnaosema mnauza nyumba.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii Alois Kwezi amesema kamati imeridhishwa na utekelezaji wa miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC na kwamba kukamilika kwa miradi hiyo kutawezesha wananchi kupata nyumba hizo.
Binafsi pamoja na wajenzi wengine ambao watapenda kwa ajili ya kuikuza Dodoma yetu. Lakini tunafurahi zaidi kwa sababu lengo ni miradi ikamilike kwa wakati, alafu wananchi waje kupata huduma hapa. Watumishi wengi hapa ni wageni, wananchi wanahitaji nyumba, lakini nyumba hizi zitauzwa kwa bei ambayo tumeona pia inakwenda kuwa nzuri.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Dr. Maulid Banyani amesema kwa sasa wamejipanga kuhakikisha wanajenga nyumba 20,000 katika maeneo mbalimbali Tanzania, huku akihakikisha kwamba zitakuwa zenye gharama nafuu.
Majadiliano na wenzetu wa Shelter Afrique. Shelter Afrique ni taasisi ya Afrika ambayo inashughulika na masuala ya uwezeshaji wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Wao wameonyesha nia na sisi tumepokea nia yao, na sasa tumeshaanza majadiliano ya kujenga nyumba 20,000 nchini Tanzania. Lengo lao la kwanza lilikuwa tujenge hizo nyumba 20,000 zote mjini Dodoma. Tunadhani inawezekana, lakini tukadhani pia kwamba itakuwa labda ni nyumba nyingi sana. Kwa hiyo nyumba hizo tutazijenga katika maeneo mbalimbali katika kipindi cha miaka 5 ijayo, pale ambapo tutakuwa tumekamilisha majadiliano yetu na wenzetu wa Shelter Afrique.
Jonathan Musa, Mwananchi Digital, Dodoma.